Msumbufu utafikiri kitu gani? Hapana, njoo hapa kwenye stendi, hudumia watu wako, na naomba Watanzania wote waelewe nia yetu ni njema. Shusha abiria wako hapa, atachukuliwa na vyombo vingine vya usafiri. Stendi ya Magufuli iko katikati ya mji, haiko pembezoni. Hutakosa usafiri, hutakosa kitu gani. Labda niwaulize swali, ukitaka kutoka hapa kwenda kupanda SGR unaenda? Ukitaka kutoka hapa kwenda Zanzibar unaenda kupandia? Ukitaka kutoka hapa kwenda airport unaenda kupandia? Kwa nini ukitaka kutoka hapo kapandie kule na stendi kubwa unaiacha hapo? Kwa hiyo mimi siwezi kuchemka. Kama baba nimeona bango anasema nitachemka, mimi siwezi kuchemka. Na historia yangu mimi sijawahi chemka. Na nataka leo nirudie, nilishawahi kuzungumza mbele ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba Mheshimiwa Rais, pesa unayonilipa inanitosha mpaka kukaa na hata kamchepuko. Leo hii narudia tena, leo narudia tena, mshahara anaonilipa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mzuri, wala sitakwenda kumshawishi mtu anipe hela kwa sababu ya haya mambo ambayo tunayafanya. Lazima nitalinda maslahi ya Watanzania. Haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuwasikiliza watu na kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo wale wote ambao wapo kwenye huo mnyororo mlikuwa mmeweka kama benki kwenye hizi kampuni za mabasi, acheni mara moja, katafuteni benki zingine, ziko CRDB, ziko NMB na sio hizi. Ukianza kupokea pokea visenti vya watu utakuwa mtumwa na utawauza watu. Jamani, mmenielewa vizuri? Bado mna mashaka? Bado mna wasiwasi? Bado mna wasiwasi na Dr. Samia Suluhu Hassan? Bado mna wasiwasi na mbunge wa jimbo hili? Mna wasiwasi na Mr. Msando advocate? Mimi mtu akitaka kwenda mahakamani nitamwambia Msando, chukua makarablasha, twende tukabishane wapi? Mahakamani. Mchungaji Temba, ulinyosha mkono eh? Niona na mkono unataka kusemaje? Kama hiyo. Eh?
Kwanza
Unafanya maombi? Ah, sawa. Wanasema hapo ndio anafanya maombi.
mheshimiwa wana sana kwa ajili ya aliyozungumza yote.
Geuka kwa hivi kidogo.
Tumemuona, tuna ushahidi mkubwa uliosema.
Geuka kwa hivi kidogo.
Tumemwona hata kamishna wa madawa ya kulevya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.